Mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows kumalizika na matokeo ya 2-1, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aja na neno mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Salim Abdalla anaandika alhamdulillah, akiendelea kwa kusema all praise and thanks are only for Allah in all, akisema sifa njema na shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu katika yote, kila hatua dua. Akiandika hivyo Salim Abdalla, yani try again, mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu kunako hatua nyingine ya kombe la shirikisho, yani hatua ya makundi, na kuibwaga Red Arrows ya Zambia kwa jumla ya mabao 4-2. Lakini huko leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamechezea kichapo cha bao 2-1, lakini kutokana na wao walifanya vyema nyumbani mabao 3-0, ndicho kilichopelekea klabu ya Simba leo hii kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa mabao 4-2. Na pia walipopata bao la ugenini ndilo liliwapa nguvu zaidi na mchezo kumalizika hivyo kama ambavyo umemalizika, japo Red Arrows wao walionyesha wanania ya kwenda mbele zaidi kutokana na kushambulia kwa kasi langoni mwa bao la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hawajafanikisha. Bahati ilikuwa ni ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawakutaka kijirudie kile kilichowakuta kwa Jwaneng Galaxy, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao walibwaga nyumbani kunako ligi ya mabingwa Afrika, na leo wangefanya uzembe kidogo tu basi yangewakuta kama yale ambayo yaliwakuta. Na hatimaye bosi wa klabu ya Simba, nikimzungumzia Salim Abdalla ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ametoa shukrani zake kwa yale ambayo yamejiri katika mchezo, na akisema sifa njema na shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu katika yote, kila hatua dua. Wadau wanasemaje kuhusiana na kile ambacho Salim Abdalla amekiandika kunako ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram? Huyu anasema asante Mungu, this is Simba. Huyu anasema alhamdulillah. Lakini mwingine anaandika ujumbe wake, timu inahitaji wachezaji wakati wazuri, Simba haipigi pasi hata 10, fanyeni kazi. Mwingine anaandika tumefuzu, lakini fanyeni mpango, mlete mtu anayeweza kukaa na mpira type ya Chama. Mwingine anasema hongera kiongozi, ila kuna maswali mengi ya kujiuliza kwa baadhi ya wachezaji. Na hayo ndiyo maoni ya wadau mbalimbali wa soka kunako ukurasa wa mtandao wa kijamii. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, nikimzungumzia Salim Abdalla, mara baada ya kufurahishwa na kile ambacho wamekifanya Simba ugenini na nyumbani pia, jambo ambalo limepelekea Simba kufuzu hatua nyingine kunako kombe la shirikisho. Nawe kama mdau wa soka unazungumziaje? Tuache maoni yako, na kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.